Mbwai mbwai. Au sio bana? Apite kushoto, sisi tunapita kulia.
Wewe mnamletea mbwai Anjella.
Yaani kinoma noma. Au sio bana? Wewe ukitumika tu upande wa pili, sisi tunakuona wewe kama snitch kwetu. Na ndio maana hata Sala tumemwona snitch anapiga simu kila siku za kuomba samani, anapiga simu kila siku za kutaka kila kitu akijue. Sisi tunamchunia. Je,
Kwa saizi Anjella mbwai mbwai.
afanye kazi na upande wa pili ambao alikuwa mtumia. Haya, leta iko wapi? Ya Harmonize kuchukua hata milioni 500 kwa Anjella. Au hata milioni 50 au hata milioni 10. Kwa sababu bana tumekusupport mpaka hapo ulipofika, brand ni kubwa, tunaomba hiki kiasi. So umevunja mkataba. Lakini mwisho wa siku tumefunga watu midomo. Kimya sasa hivi mitandaoni hamna kitu. Kila mmoja anajikuta mlikuwa mnamvutisha bangi. Sasa hivi unataja bangi tena. Sisi tunamvutishaje bangi Anjella? Tunamvutishaje bangi Ibra? Wanatakiwa wapate vitu vya kuzungumza. Harmonize sasa hivi ndo dudu jeusi ambayo limetanda wazi Tanzania hapa. Uweze kupita bila kiza chake na uweze kupita bila mwanga wake.
Yes bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena tumekuja kukutana na meneja Ding'ano, meneja wa Konde Gang, kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kuzungumza wazi kabisa kwamba afanyi kazi na Anjella, maneno yamekuwa mengi, tukaona kusiwe na noma, tuje kumtafuta meneja Ding'ano, meneja wa Konde Gang, na tunyoshe kila kitu ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii. Meneja Ding'ano,
Niambie mzee baba.
naona leo umekula kiustazi fulani hivi, kama unataka uende Qatar, umepata tiketi ya Wasafi nini? Vitu vya Uarabuni hivi.
Wewe usinizungumzie hao wachafu hao mimi. Nizungumzie nyumbu wale. Wao swami ambao wenzao Bongo Movie nyumbu. Nyumbu wao.
Wao ndo manyumbu mzee wangu.
Wanaharibu. Nyumbu wao ambao wanaharibu biashara za watu, anawaambia wenzake wanapata 100 100, yeye Baba Levo anapata nini pa? Bana watu kana wenzake kijinga jinga tu. Ajitathmini kwanza yeye. Angalia buleti yako ndo muangalie buleti ya mwenzie.
Wanaenda Qatar wazee.
Nyumbu ni wao ambao wanakusanyana kila sehemu, mara uko vyumbani, mara wapo wanashikana shikana. Wao ndo nyumbu, na nyumbu tunajua wanavyokimbiana. Wanashikana shikana hivi. Kwa hiyo waache tabia zao za ajabu ajabu. Muziki umewashinda unaenda kuingilia Bongo Movie. Niambie mzee baba.
Ndo mambo ya uongozi wamebaki wawili pale, kabaki Harmonize na Ibra. Anjella naye tayari mmeshamsepesha.
Biashara si matumizi. Biashara ukiona biashara upande huu, ukiona nyanya hizi hazifanyi kazi, unaachana nazo, unachukua miogo. Ukiona miogo haifanyi kazi, unachukua pizza. Ukiona pizza hazifanyi kazi, unachukua matikiti. Unachukua matikiti, unachukua nani maepo. Kwa hiyo kiupande wetu Anjella katukosea, tumeona pita hivi, full stop. Vitu kama hivyo.
Okay, tuzungumzie biashara ya mziki, meneja Ding'ano, au sio? Kuna ugumu gani kumanage wasanii? Kwa sababu mlikuwa mnachukulia poa mkajaza wasanii wengi, sasa hizi mmebaki wawili. Changamoto ambayo mmeipata hadi wasanii mmepunguza wasanii watatu kwa mpigo. Changamoto ni ipi?
Kila kitu kinaanza mwanzo. Sawa? Hata kwenye familia. Wewe ukishajiona umekuwa pita hivi, usitake ukae pale, uzalie pale, ukulie pale. Mwisho wa siku utaonekana kama Mario, unajua? Yeah, kwa hiyo kiupande wetu sisi tunajua tunachokifanya na kila siku ninavyoongea najaribu kuongea kwamba sisi waga tunacheza na muda. Hatuwezi kufanya kitu kufaidisha media pamoja na waandishi pamoja na fans. Sisi tunafanya kitu kwa sababu ya sababu za baadaye. Sawa? Alikuwepo Country, kapita hivi, Chiji na Kili wamepita hivi, Anjella naye kapita hivi. Na Anjella mwenyewe ndo kajikosea. Katumika upande wa pili. So kavujisha voice wenzake, anaomba samahani. Sisi tayari tumeshapitisha. Na yeye ndo alikuwa anadai mkataba. Tumevunja mkataba, tumemwacha huru. Hatutaki hata 100 kama kina Mwijaku, kama aliwaambia Harmonize anataka bilioni 1, 500,000, 600,000 kama alivyo. Sababu alikuwa mpigia simu. Akawa anawaambia hatujachukua hata 50,000 jamangu. Tumemwachia ndinga, tumemwachia timiliki zote za nyimbo zake, tumemwachia kila kitu, hatuhitaji pesa, tumemwachia kila kitu unachokijua wewe. Tumemchukua kwenye familia yake kama uongozi, tukarudi kwenye familia yake, basi tumemwacha kwenye familia yake. Kwa hiyo nadhani kuna watu wenye uwezo zaidi ya Konde Gang, kuna watu wenye pesa zaidi ya Konde Gang, kwa sababu hawajaanza Tembo, Tembo wa juzi tu. Kuna watu kibao ambao wanarealize kwamba wao wanaweza kumchukua Anjella wakamsaidia kwa namna moja au nyingine. Wamchukue Anjella, huyo yuko free. Nadhani mafans sasa hivi wanajua jinsi gani, hata sisi Team Konde tunajua jinsi gani ya kujibu mtaani, kwa sababu kidogo kulikuwa kama na kitu ambacho sitamfahamu, au sio bwana? Ila bosi kaamka asubuhi kaongea ukweli na sisi tumekubaliana naye kama biashara kwa namna moja au nyingine aende hivyo. Kuna wengine wanaingia, unatoka wewe unaingia huyu, unakata mti unapanda mti, unapakata mti unapanda mti. Ukizungumzia swala la pesa, ukizungumzia swala la uongozi, aingia akilini kwangu mimi.
Kwa sababu Konde kama Konde itaendelea kuwa Konde Gang, itakuwa lebo kubwa Afrika Mashariki na Kati, na hiyo kitu kila mtu anakifahamu na ndo lebo bora sasa hivi. Na bila kuizungumzia Konde Gang, bila kumzungumzia Harmonize, bila kumzungumzia Kajala, hauwezi kwenda mjini. You know what I'm saying? Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Tutarudi hapo meneja Ding'ano, unaona una mambo mengi sana ambayo yamekukaa kooni unataka uyaongee. Tuongee kuhusu Anjella. Anjella inaonekana hili ndo kosa lake la kwanza. Kwa nini kama management amotaki kumsamehe kuona kwamba ni mtoto yuko nyumbani amekosea? Mzazi anakuambia mtoto akiunyia mkono au kati unaosha unaendelea kuutumia. Yeye kwa nini mmeamua kukata mkono na kumuondoa kabisa Anjella?
Narudi nyuma tena. Sala alikuwa mke wa nani?
Wa Harmonize.
Mke usingizi wake.
Wa Harmonize.
Si ndio? Alivyogundua tu kwamba Sala anatumika upande wa pili alifanyaje?
Wakaachana.
Kwa hivyo nimekuambia hii ni biashara, huu ni mziki, mziki huu ni vita. Ndio maana mara ya mwisho niliongea Diamond wakati anatoka kimziki alikuwa hana mpinzani. Alijikuta yupo yeye kama yeye. Sijui unanielewa. Lakini Harmonize alivyotoka Wasafi kuja kujitegemea yeye kama yeye, amekutana na vita kwanza ya kwanza ya baba yake. Sawa?
Ding'ano, toa uthibitisho, Anjella alikuwa anatumika vipi na upande wa pili?
Si nimekuambia upande wa pili kuna machawa. Kwani madhara ya machawa ni nini? Madhara ya machawa ni kutafuta data za upande wa pili kwa njia yoyote. Wakaweza kumnasa Anjella. Na sijui aliingia vipi King. Akajikuta anapigiwa simu na baadhi ya machawa ambao wametumwa, tafuteni hii kitu tujue uthibitisho wake ukoje. Kweli mwisho wa siku alipopigiwa simu akajikuta naye anaongea. Lakini alikuwa anaongea vitu kama binadamu kama binadamu mwingine. Sawa. Ile upande wa pili mwisho wa siku wamemrekodi. Walivyomrekodi wakataka kujua albamu inatoka vipi. Na wao shida yao ilivyokuwa, alivyotangaza EP yake Mbosso na Harmonize akatangaza ile ile siku, wakaona subiri sisi tumharibie. Kwa hiyo wao ndo wakaona hii kama njia ya kumharibia Harmonize. Kumbe wanaipiga albamu teke inaenda mbele. Sawa, kwa sababu sasa hivi kila kitu Harmonize. Azungumzie Diamond sasa hivi. Mimi sijaona mtandao wote hapa, nikiingia YouTube, nikiingia Twitter, nikiingia BBM, nikiingia Instagram. Mondi mimi simuone, Mondi mimi namuona kuna Zuchu tu muda wote. Sawa, sijaona tension yoyote ya kwenda mjini kwa watu. Hata kwenu nyinyi muende mjini kwa sababu ya Mondi sasa hivi.
Na Harmonize amesema hana tabia ya kupapasa wasanii wake.
Hana muda, sio kupapasa hata mama watoto tunavyoenda naye gym, kama tunataka mambo sisi tunamshika kila sehemu ili muone. Kitu kifika pale sisi tunashika vyuma tu. Tunafanya mambo yetu, tunapita ndinga tunaenda nyumbani. Au sio bana? Wewe umeshamwona Anjella mpaka leo hii Anjella tunampiga chini. Au sio bana? Wewe umeshamwona Harmonize picha zote alizopiga na Anjella amemshika hata sikio au amemshika. Au umeshamwona Anjella anamchumu, au umeshamwona Harmonize anamchumu Anjella. Sawa. Alikuwa na heshima manzali. Alikuwa na heshima. Kwanza ni mtoto mdogo, sawa bana. Pili tumemchukua kwenye familia, hatujamuokota mtaani yule. Sawa bana, tumeenda kuomba kwenye familia. Kwa hiyo familia yake inaonaje Anjella anashikwa tako? Why? Haija akilini. Ila kwa sababu yule mtoto mama yake mwenyewe toka long time ni mtu hayo mambo, hatuwezi kushangaa. Na ndio maana akishikwa tako bi mkubwa wake mwenyewe anakuambia mimi sioni kuna tatizo. Akishikwa wakimchumu mbele ya waandishi wa habari bi mkubwa wake mkienda kumoja anaongea nini? Si ana fly tu. Sawa. Na hisi hayo ndio maisha aliyochagua, lakini Harmonize hakuchagua maisha ya kumshikashika.
Anjella anaondoka pale.
Mimi sioni kama hilo swali kwangu sahihi. Nakwambia hivi, wewe mwenyewe uende mjini bila Harmonize. Wewe mwenyewe huwezi kwenda mjini bila Konde Gang. Si ndio bana? Unaniambiaje kuna maisha magumu? Mbona uzungumzie Wasafi? Mbona umzungumzie Diamond? Hana contact yote sasa hivi. Hana trending.
Pepsi pale bado wapi mzee wangu?
Tunazungumzia mambo ya kwenda mjini. Sawa bana? Pepsi hiyo, kwani Pepsi ya mwaka gani? Coca miaka gani? Sawa. Tunazungumzia hapa mziki na masuala ya Anjella kuondoka. Au sio bana? Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa ni vitu vitatu au viwili. Sawa. Umeniuliza swali, nimekuambia Anjella ametumika upande wa pili mpaka akampigia Mange Kimambi akamwomba samahani ili issue ifanyaje? Aizime, kwa sababu alijua uongozi ikijua itakuwa shida. Na kweli imemletea shida. Sawa. Na shida akajiletea mwenyewe na upande wa pili. Nani anakosa hapo? Yeye ndo kadai mkataba. Nani anakosa hapo? Na mkataba aliodai akawaambia watu kwamba Harmonize anataka B moja. Harmonize amchukulia B moja yule mtoto. Why? Ana nini? Lakini sisi tulichokifanya tumeacha kila kitu ili kuamaanisha umma kwamba sisi tunakifanya kitu kwa muda. Sawa. Muda umefika, wenye maswali wamepata majibu. Au sio bana? B moja imetoka. Umeona kuna mwanasheria? Umeona tumeenda mahakamani? Umeona tumeenda sehemu yote?
Hapo kuna Ding'ano, hapo kwenye B moja watu wanasema kwamba, na watu waliniambia kamuulize hili swali meneja Ding'ano. Kipindi ambacho Harmonize amelipishwa milioni 600 alilia sana. Safari hii anaona aibu kuwalipisha hela wasanii wake, anawaacha waondoke free, kwa sababu akiwalipisha hela raia watasema wewe mbona uliwalipisha, ulilalamika kulipishwa hela nyingi, wewe kwa nini unawalipisha? Ndio maana anawatoa bure. Jibu hili meneja Ding'ano.
Ndo narudi pale pale. Sawa bana. Maana yake kwamba hatuwezi kufanya kitu kwa matakwa ya wa. Umeshaongea hapa. Harmonize alilipishwa kwa wapi? Wasafi.
Sawa. Hasa kwa nini hao walipisha wasanii wengine? Chidi na Killy wamelipishwa. Zaidi zaidi walivyotoka, so wamepewa pesa ya kutosha. Wamepewa kila kitu. Wao wameshamwona Chidi anaongea hapa katikati, waandishi si mlikuwa mnaongea vitu vingi vya ajabu ajabu. Wao ushamwona Chidi anaongea vibaya Konde Gang. Ushamwona kile anaiongelea vizuri, anaiongelea vibaya timu nani Konde Gang. Eh? Maana yake wamejua kwamba Blow tunam appreciate. Ameshatusaidia sana, ameshatupiga kampani, ameshatutengezea brand na ametuachia kila kitu. Sawa bana. Na walivyovitaka wao, matakwa yao Harmonize akaona sio mbaya, au sio bana? Akaongea na management, ikamalizana nao kwa usalama, hamna mambo ya mahakamani, hamna mambo ya media, hamna mambo ya kitu chochote. Na mara ya mwisho nikaja kuambia wale wameenda pale kwa sababu ya kwenda kuchukua leseni zao za muziki, sio kumpeleka Harmonize. Harmonize ushamwona ameenda Basata? Ushamwona Harmonize amepelekewa leta yote kwamba anaitwa? Kwa hizo zilikuwa zikiki za upande wa pili kumchafua Harmonize. Mwisho wa siku mambo yamekuwa kimya. Wakaona kwa Chidi na Killy wameshindwa, wakaingilia kwa Anjella. Au sio bana? Kwa Anjella nako vile vile wamebutuka. Wao wamemwaga mboga, Harmonize kamwaga ugali. Au sio bana? Kazi kwao kimya. Haya, leta iko wapi? Ya Harmonize kuchukua hata milioni 500 kwa Anjella. Au hata milioni 50, au hata milioni 10. Kwa sababu bana, tumekusupport mpaka hapo ulipofika, brand ni kubwa, tunaomba hiki kiasi. So umevunja mkataba. Lakini mwisho wa siku tumefunga watu midomo. Kimya sasa hivi mitandaoni hamna kitu. Kila mmoja anajikuta mlikuwa mnamvutisha bangi. Sasa hivi unazitaja bangi tena. Si ndio? Au kama Mwijaku
Kaondoka amekuwa mvuta bangi.
anakaa kwenye media anaongea vitu vya kipumbavu. Sawa? Sisi tunamvutishaje bangi Anjella? Tunamvutishaje bangi Ibra? Wanatakiwa wapate vitu vya kuzungumza. Harmonize sasa hivi ndo dudu jeusi ambalo limetanda wazi Tanzania hapa. Huwezi kupita bila kiza chake, na huwezi kupita bila mwanga wake, na huwezi kufika mjini bila Harmonize, huwezi kula bila Harmonize, huwezi kufanya media bila Harmonize. Hadi wachambuzi wakubwa kwenye media za mpira, yani media za mpira, Wasafi, media zote za mpira zile, watazungumzia mpira, mwisho wa siku utakuja kuangukia kwa Harmonize. Umeelewa? Hawamzungumzii bosi wao kwa sababu hana tension yote sasa hivi. Watamzungumzia vipi bosi wao yuko na Zuchu wakose kazi? Sasa ndio maana namzungumzia Harmonize. Hawawezi kumzungumzia Mwambino na Zuchu, utakosa kazi. Wale wenyewe machawa na wale watu wao, au sio bwana? Lakini sasa hivi wameona Mwambino hana kiki, wamemzungumzia Harmonize. Harmonize dudu moja jeusi limetoa albamu haina promotion yoyote, albamu imepenya na bado inaendelea kusumbua, au sio bwana? Bado mpuuzi mmoja anaenda kuingilia Bongo Movie, anaita wenzake wa nyumbu, wakati yeye ndio ana nyumbu ameanzia kwake yeye mpaka pale anakofanya kazi.
Okay, tumalizie kwa Anjella hapo. Neno la mwisho kwa Anjella, unamtakia safari njema ama ndo bifu bifu yani anakoenda huko?
Mzigo wa kibongo mbwai mbwai, au sio bana? Apite kushoto, sisi tunapita kulia,
Wewe mnamletea mbwai Anjella.
yani kinoma noma, au sio bana? Wewe ukitumika tu upande wa pili, sisi tunakuona wewe kama snitch kwetu. Na ndio maana hata Sala tumemwona snitch, anapiga simu kila siku za kuomba samani, anapiga simu kila siku za kutaka kila kitu akijue. Sisi tunamchunia. Jembe
Kwa hiyo saizi Anjella mbwai mbwai.
afanye kazi na upande wa pili ambao ulikuwa mtumia, au sio bana? Ila ninachomshauri, wamekupoteza mdogo wangu. Upande wa pili ndo watu wa kwanza kuua vipaji vya Tanzania. Upande wa pili ndo watu wa kwanza kuua mziki wa Tanzania. Watu wao wa karibu wakiwagusa wasanii wa karibu wanapotea kimziki. Kwa hiyo mama, si ndio bana, ninachokushauri, ulichokipata kitumie vizuri, ikibidi kajiendeleza na masomo. Lakini ukienda huko upande wa pili, mamangu, umefeli.
Mbwai mbwai.
Nimekuambia hivi, ukimwaga mboga watu tunamwaga ugali, au sio bana? Ndio maana Harmonize amekuambia kushoto kulia, au sio bana? Amevujisha, ametumika upande wa pili, kamomba samani Mange Kimambi aitulize issue, sisi tumeshaijua muda mwingi. Apite hivi. Hatuna time na yeye. Akitoa ngoma tutasupport. Kulike na kucomment, issue ndogo tu. Hata akitoa ngoma slide na like na kucomment. Kwa hiyo afanye maisha yake, aende kwa Mwijaku huyo. Mwijaku sema sema atampa gari. Atakuwa meneja yake. Atampa nyumba, atampeleka studio. Mziki sio kama mato na meza tu baba. Mziki unahitaji umakini wa hali ya juu sana. Alafu mziki wenyewe kibongo bongo. Mziki uendi bila machawa. Hasa bongo kuna mziki. Na ndio maana tumetangaza kwamba albamu hii ya mwisho, kwa sababu machawa wale wote Kiingereza hawajui. Sasa albamu hii ya Kiingereza sijui machawa wataanzia wapi kuongea. Umesoma sijui? Albamu ya 4 Kiingereza tupu ndugu yangu, mayai matupu. Tumemtoa Anjella, anapita hivi, wanakuja wasanii wengine wakali. Alafu baada ya hapo ndo tunatoa goma letu na Chris Brown lile, ndo tunamaliza upepo wote huo. Sasa haya wataanza kuongea wao sasa. Chris Brown ni fake yule. Mbona Chris Brown hajacheza vizuri? Maana wabongo wataanza hivyo. Mbona Chris Brown hajatumia nguvu mule? Utajua wewe ametumia nguvu hajatumia nguvu.